Tu kama utaweza mpata manzee, uweze kusaidia hawa nama kuwa connect na huyo mtoto ama maybe umpeleke to the nearby police station, na najua mtafanya hivyo watu wangu, kwa sababu najua mnapenda na mnajua jinsi ya kusaidia, si ndio?
We will appreciate.
Kanaitwa Jason na kamenyolewa Jordan.
Sijui kama mlikuwa na haraka, maybe tunaweza fanya ka interview kidogo na niwapee ka 10K ama mnataka tu ikuwe like nimewasaidia hivyo.
Haita take long.
Ni ka kitu tunaweza chukua kama 20 minutes hivi tukijaribu kudiscuss maybe hata venye mlipata huyu mtoto, ndio hata watu maybe waamini ni mtoto wenu real, unaona? So how do you see it? Tufanye ka interview, nitawapea ka 10K after maybe tumemaliza ka interview na tuchallenge kidogo.
It's okay.
Juu bro ako willing kutusaidia, wacha tu watuambie venye tunaweza at least saidika juu.
Eh, najua unajua
Sasa hii haitaki nini, lazima.
unajua kitu pia mnasemanga most of the time, mtu kama wewe, najua wewe ni mama, si ni kweli?
Yeah.
Ah, najua uko na stress hata kuliko babake, na mimi naweza taka nikupe hii chance, ambia bibi yako maneno matamu, mpe the word of comfort manzi, mwambie mtoto atapatikana, na sifai kusikia, wacha nijipe shughuli.
Babe, mimi nakupenda sana.
Na wewe pia juu najua mzee ndiye anatafutianga mtoto, najua sasa yako na stress, si ni kweli? At least muweze, si niondoke kidogo, mpeane that time, eh?
Yeah.
Si ni kweli?
Ndio mimi nakupenda sana. Si unajua tu nakupenda. I love you so much. Sasa usilie, mtoto atapatikana.
Tutampata.
Atapatikana. Si unaona sasa hata saa hii tumeweza kupata at least watu wa kutusaidia. Hata kama tumezunguka huko kote, si tumeripoti.
Lakini kutoka asubuhi, sahii tu.
Saa hii tumeripoti huku everything. Sasa tuende mpaka huko tulipoti pia na kila kitu itakuwa sawa. Promise you. Sawa?
Okay.
Atapatikana, si ndio? Wacha mse tuone kama atatusaidia, si ndio? I love you so much. Mtoto atapatikana. Mtoto si ni wetu na wewe. I love you so much.
I love you too.
Yeah, mtoto atapatikana.
Ushamaliza? You have finished, eh?
Yeah.
Okay, mi nawaomba tu na nitawaambia God is there, is watching everything na ataweza kusaidia, si ndio?
Yeah.
Na mtaweza kupata mtoi. Then can you make director anasema turudi hivi. Mi naweza taka niwaulize, mlipatana aje kwa ndoa mpaka ikafika mko na katoi kenye kamepotea? Rudi hivi.
From campus.
Oh, mlijuania campus.
Yeah.
Ehe.
Nilikuwa second year, alikuwa third year.
Ehe.
So tukapatana, tukaanza kuongea, kutext. Then it happened, nikakuwa pregnant.
Aya, ulipata mimba ukiwa campus.
Yeah.
Wacha. I love you.
Niling'ang'ana sana.
Sasa hiyo uko which year?
So hiyo nilikuwa third year.
Mm.
Eh, yeah, so na yeye si ndo alikuwa fourth year ni kumalizia, then tukabless.
Eh. Eh.
Cheerio, cheerio, baby. Don't you know what me need of thee?
Hello my good people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida, watu wangu wa power, tulisema na tukaagree kazi lazima tuichape na to make sure guys, kila kitu imewezekana na tumeweza kupata amani ya kila kitu ambayo tunapatana nayo kwa street ama kitu ambayo pia tunaweza ku encounter kwa street. Kwa street siku hizi ni kubaya, kwa sababu unapatana na mambo manzi na kubeba kama ni mvua imekubeba tu, maji ya mto imekubeba, yani unashangaa unashindwa, is this the real Kenya we are living on? But pia ukikumbuka pia hizo vitu ukiweza na unasikianga tu kwa radio manzi, inabidi tu unajiforce yourself to kukubali, kwa sababu they are happening na zinapata watu, na pia tunaweza kukufunza jinsi ya kuzikuba ama jinsi ya kuweza kujisaidia zikikupata pale. Yeah, mi niko kwa street guys. Tumetoka police station na madam here. Sahii nasikia akiniambia anaishingi kwa hii plot. Is that true, madam?
Yeah. So,
So na ningeomba tu uweze kutueleza at least hata venye mtoto aliweza kupotea. Unaishingi hapa sasa?
yeah.
Guys, my director, you can unaweza mulika pale. Madamu anaishi kwa hii plot guys. Nimekuja hapa kwa sababu nimesikia mpaka mi nimelose hope manzi. Can you imagine your own child, mtoto ambaye wewe umelea, mmelea na babake, alafu unasikia ni kama mtoto ameuzwa. Now I'm totally confused. Kwani tunaishi dunia gani hii? Mtu anauza mtoto wake amezaa. Now nataka tu nimpe the word of encouragement at least pia tuweze kujua venye tutaweza kutafuta huyo mzee, kwa sababu mliona mpaka alijaribu kujificha akaenda hivi roho, tukajaribu kumtafuta tukamkosa. Inauma kweli. Madam, how do you met your husband? Like serious?
Tulikuwa campus.
As I told you earlier, mi nilikuwa second year. Yeye alikuwa third year. So it happened, tukaanza kuonana hivyo, ikafika time nikaanza kwenda kwake kumtembelea, tunaenda out, all those things couples hufanya.
True.
Sijui niseme bahati mbaya ama niseme tu nini, nikashika mimba. He impregnated me.
So ilikuwa bahati mbaya.
Yeah, ilikuwa, yeah, it was bad luck. Ilikuwa bahati mbaya. So tukaongea, tukadiscuss, tukaona there's no need ya kuabort. I was not ready kutoa mtoto mimi, hata ilikuwa bahati mbaya. So I decided to keep it. Akaniunga mkono. Wazazi wake at first walikuwa wameleta shida sana.
True.
So tukaendelea hivyo, but finally walikuja wakakubali hadi tukaanishe juu tuli move in together. Tukaanza kukaanisha nao, tukalea mtoto. Sasa amefika 3 years. Yeah.
Mpaka sasa hapa.
Yeah.
Na your husband mshaikuwa na mambo ya kwamba kuna pahali anapanga kwenda US?
Yeah, alikuwa aende US. Aliniambia ni kazi amepata huko. So mimi as a good girl, like, as a good wife.
Good woman that is.
Yeah, juu sasa mi nikaa tu wife wake sahii. I decided kumuunga mkono.
Yes.
Nimekuwa na yeye through though hatukuwa na pesa. Ikafika time nikamuuliza atatoa pesa wapi. Akaanza tu kuniambia stories mingi. Mara ya mwisho akaniambia kuna vile amepata a chance anaweza pata hizo pesa sasa.
Pesa zilikuwa zinahitajika ndo ngapi?
70K. Yeah.
Za visa nao.
Yeah. 70K plus another, kuna pesa zingine zilikuwa zinatakikana, passport, vitu tu mingi mingi, hatukuwa na hizo pesa.
Na alikuwa aende lini? Ama
Alikuwa aende next month.
next month?
Yeah.
Aha.
Sasa si ndo sasa akaniambia amepata place anaweza pata hizo pesa. Nikajaribu kumuuliza, akaniambia tu nisijali. It's good, like nikaa loan alichukua atarudisha. So si ndo sasa tukakuwa okay, nao tulikuwa tunangoja ende next month. Ndo sasa leo asubuhi tukaraukia kukosa mtoto. Yeah.
So mlikuwa mmejaribu kutafuta pesa ikakosa.
Yeah.
Na once in the morning maybe or in the evening or afternoon akakuja akaanza kukuambia amepata pesa.
Alikuja akiwa na furaha. Akaniambia there is this way anaweza pata hizo pesa, nigoje deal ivane. So vile kulingana na vile alikuwa ananiambia, mimi nilikuwa nadhani ni loan. Juu alikuwa anasema ni kaa loan. Mi nikaona tu ni loan. Yeah, na nikaona tu ni loan. Mi sikushindania what what what. Yeah.
Na hii loan ambayo alikuambia amekopa na bank kama na sacco.
Aliniambia tu mtu amemsaidia connections ya akapata, ilikuwa tu hiyo. I wish I knew.
Can you try to imagine how your child aliweza kupotea mpaka ikafika pahali sasa umesema ni wanted child ama ni mtu ambaye unatafuta, missing child that is. Uliamka aje ndio ukamkosa?
Babake ni anaamkanga wa kwanza juu ya kazi. Alafu sasa mimi naamka, yeye akiwa bafu, mimi niko kitchen najaribu kutengeneza briko. Mtoto na yeye vile tu tumezoea.
Mtoto anatoka hapo sitting, anachukua toys kucheza kidogo kidogo, natoka maybe naweza toka kwenda kutupa takataka, kanaweza nifuata, turudi hivo, kapatane na rafiki zake waanze kucheza. So today it happened that mimi nilitoka na yeye akatoka. Mimi si nikadhani it's like vile tu inakuanga kanacheza tu hapa nje tu na watoto. Kukaa kwenda sasa kumwitia chai ya kunywa, kuja kunywe chai ndo nakosa mtoto. Kwenda kwa mama Chantel, huku ni kwa mama Chantel, ananiambia hajaona mtoto hiyo asubuhi yote. Nikaulizia kwa maneighbour wapati mtoto. At first hadi tulikuwa tunadhani amebebwa na hii maji. Tumetafuta Juu kanateremkanga kuchezea hapa.
Oh, hii iko hapa hivi.
Tukateremka, tukaenda msako na huku chini huko kwote, hatupati mtoto.
Na umejaribu maybe ku that is contradicting, eh?
Tulienda tukaripot, but before to report kuna vile alikuwa na act, it's like ataki to involve like say, to involve our polisi. Ninashindwa kwani yeye, alafu amekuwa akikuja akiwa drunk for the past week. Amekuwa akikuja akiwa drunk na hajazoea kuwa hivyo. So kuna kitu alikuwa anapanga.
So amekuwa akikunywa sana, so ni kumaanisha ashauza mtoto ukiangalia. Na yeye anafanya kazi wapi?
Ni hustler tu.
Hasura anafanya kazi gani that is?
Anaweza enda na boda, anaweza itiwa mjei.
Okay. So ukiangalia the way, na kuna vitu maybe amenunua kwa nyumba za kukuonyesha kuna dalili, kuna pahali amepata pesa.
For now hakuna kitu alikuwa ameanza kubuy, but alikuwa anakuja akiwa amelewa, nasema tumeangukia, I don't know, sijui nini nini. Mimi sinadhani tu ni kufurahia.
Na kuna kitu atanunua maybe ya kukufurahisha kama nyama pale ama
Alinibuyia kiatu. There's this kiatu nilikuwa nimeishi kutamani, aliniletea, akaletea mtoto kasuti.
Huyo sasa mtoto huyo mwenye amepotea. Can you recall the time mtoto alipotea? Kwa sababu nilisikia mlisema alitoka 5:30 nikakuwa na doubt.
Haikuwa tunaamka, mzae anaamkanga 5:30.
So akaamuka mbele akakuacha kwa bed.
Yeah. Sasa ndo na mimi like after 10 minutes naamka.
So kutoka hapo ndio sasa mtoto kutoka akakwambia haoni mtoto ama kuliendaje? Or how was that suspicion yenye ilikuwa pale?
Akitokanga bafu anakujanga sitting, sasa si wacheze na mtoto kidogo before ende kazi. Mtoto na yeye akakuwa ametoka. Yeye kuniambia, akakuja kuniambia niite mtoto akunywe chai, ndo nami nikaenda kumuita ndo nikamkosa sasa. Yeah.
So venye alitoka sasa mtoto ukapata haumuoni.
Yeah.
So inaweza kuwa maybe hii biashara ya mtoto na mtoto mulila
It's like he had planned about it. Alikuwa amepanga everything, everything. Jadi usiku there was some calls, mostly texts. Mimi haikuwa, it was not normal. Last night was not a normal night.
O, simu zilipigwa sana.
Yeah, na text.
Na zikipigwa anatoka nje ama alikuwa tu anaongelelea tu hapo?
Kuna vile anashika, but kuna vile unaona huyu mtu Yeah.
Ana pretend.
Sasa anamwambia uongee via text.
Hello.
Uko live?
Tuko live.
Yeah.
Hey. Okay. This is sad.
So sad.
Kweli inauma kusikia ya kwamba vitu zinapotea, yani mtoto anapotea kama ni pesa tu venye unaweza tupa dhao yako. Sasa mtoto unaamuka tu once kuchunguza your partner ndiye ameuza. Siku hizi ni kubaya, sijui nitasema nini, but it is very heartbreaking na inaumiza tu kusema ukweli. Can you talk to your husband there? Hebu muongeleshe.
Kwenye amepotea. Cause nataka pia tujaribu namba yake tusikie kama itaingia. Maybe si unaona niko na simu yake hapa.
Yeah.
I have his phone. Maybe inaweza kuwa ameenda replace line, we never know, si ndio? Ndio jaribu maybe kuongea na wale. Si umeniambia ako na pesa? Ndio tujaribu tuone kama kuna vile tunaweza mtrack, tuone kama tunaweza mpata. Is that okay?
I'll find him.
Yeah. So hebu muongeleshe pale na make sure you speak to the parents, waambie sasa ni kubaya for both side. Is that okay?
I said kenye naweza kuambia tu.
Yes, director. Our madam is talking. Zoom out. Okay. Talk to him.
I said, whatever you did, it hurts a lot knowing that he's your son, he's your dad, you named him after your dad. It hurts. Na kama unajua place ako sahii, nirudishie tu mtoto wangu. Kama uko unampenda, kama uko unataka kumsaidia na ni wako, we nirudishie mtoto wangu. I'll find my own ways, nitamlea. Yeah. Penye umepotelea, I'll find you. Na utanirudishia mtoto.
Na talk to your parents kwa sababu najua watawatch hii video and I know they will react about it.
Mom, first, nataka kuapologize juu sikuwahi kusikiza. Ulijaribu kukatana na huyo msee, sikukusikiza. And now this is what I get. I'm sorry. Yeah, sina mambo mingi.
Na this so called your boyfriend, eh? Ndiye baba wa huyo mtoto ama maybe kuna pahali ulicheza karate?
He's the dad. He named his son after his dad actually. So ni mtoto wake.
Na ni mtoto wazazi wao wanajua.
Yeah, ni damu yake.
We.
I don't know what kind of a monster he is. Utauzaje mtoto wako?
It depends, kusema tu kweli. Kupata mzee anauza mtoto wake, hiyo nayo inauma. Na nikuulize, kuna pahali maybe shaifika pahali maybe akakuja akakueleza akakwambia anaweza taka muuze mtoto?
Hakuna.
Maybe ile unapata mzee maybe alikuwa amekujaribu ukakataa, sasa akaamua kufanya on his own.
Actually, no. Hadi sikuwa idhani anaweza fika kuuza mtoto. Nilikuwa hadi nadhani anaweza uza kidneys zake ama whatever ama hadi mali yao, lakini sikuwa nadhani ni mtoto. Vile alikuwa anamuonesha mapenzi, sidhani angemuuza. I trusted him.
Haukuwahi fikiria inaweza fika pahali upate ameuza mtoto ndio? Na hiyo kazi ambayo ulikuwa unaenda majuu ilikuwa ni kazi ya aina gani?
Connections alipata ni kazi tu, casual work tu huko majuu. Ilikuwa impatie pesa mzuri at the end of the month. But sioni unaweza uza mtoto wako aje juu ya hata ni pesa ngapi. Huwezi uza mtoto wako juu ya pesa.
True, labda ukue pia uko na kichwa yako ni baya. Unajua kuna pahali inafikanga unashangaa sana most of the time tukifanya hizi follow up, kwa sababu hiyo tujui kama maybe ameenda ama hajaenda. No, we don't know, si ndio? Sababu venye amepotea hivi, umemwangalia kwa nyumba vizuri, ama unaweza enda umwangalie uone kama utampata. Maybe you come and confirm to us.
Sidhani anaweza kuwa kwa nyumba.
Just look, enda uangalie, angalia tu. I think guys ni poa, angalie kama atamuona in case, na kama ako ni flash, eh? Yeah, so ndio tujue kama maybe ako kwa nyumba ama ako wapi, my guys, eh?
Sasa
It's a sad story manzi kuelezea such situation.
poa.
It's really a sad story manzi kuona. My guys, wacha tuangalilie kama atamuona kwa nyumba tuone venye itakuwa. So guys, eh?
We. It is sad, it is sad, it is sad. It is sad. Ako.
I told you hawezi kuwa amerudi nyumbani.
Okay. Depends. Ebu jaribu kutuwekea namba yake tuone kama kuna vile inaweza kuwa maybe hata amefungulia ama ni aje. Tutakaa guys tukijaribu tuone kama ataifungulia. We try to trace him. Cause nilipatana na wao pale. Si ni pale nimepatana na wao. So sikuwa ifikiria ati inaweza kuwa like yako hii mtaa. And I think anaweza kuwa ameenda wapi? Kwa sababu tumeenda police station guys, tukaambiwa watafanya upelelezi. Now I'm totally confused. Hii upelelezi ambao tumeambiwa itafanywa, hawajakuja hata kuchukua footages. Sijui mambo itakuwaje. But pia tunaambiango serikali iko na mkono mrefu na maybe watafanya mambo yao, si ndio? But I will ask you dear police mwenye uko na hii kesi, this is a serious case. Huyu jamaa umesikia shapanga jinsi ya kwenda US na ni kama sijui itakuwaje before aende, kwa sababu akienda tena itakuwa ni another case. So mi naomba tu kama itawezekana, if you are there na niona uko na hii kesi, just manze fuatilia, tusaidie kutafuta huyu jamaa, kwa sababu ingekuwa kona simu ningeweka ile app ya tracking kwa simu nianze kumtrack, but na I'm hoping anaweza pata, ama pia maybe usikie amepata, ukae ukiangalia tunaweza muona, tuone kama kuna vile maybe anaweza fungulia simu na ndio tuweze kumtafuta. It depends manzi. Mi nasikia mpaka kichwa hata ni kama nitakuwa mwenda wazimu guys, eh. This is a serious case. Hebu angalia madamu hapa ameteseka, hajui atafanya nini, hajui ataanza wapi, huyo ni mtoto wake, hajui kwenye ako. Na nikuuliza madamu, hao maneighbor umejaribu kuongea na wao usikie kama maybe kuna mtu. Naona hata kuna mtu anapiga simu. Kuna mtu anapiga simu hapa.
The neighbors hawamuoni.
Cha kwanza nisikie nani huyu. Tusikie ni nani. Nani huyu? Huyu unajua kwenye yako huyu mzee? Nauliza ako wapi? Mko na yeye?
Hata mimi nakuuliza ako wapi? Si uko na simu yake?
Nakuuliza kuna mistake amefanya na ndiye tunatafuta. Naongea na polisi. Yes? No, that is.
Wamempata.
Huyo ni naona amemsave hapa. What is this? What is this now? What is this? What is this? You know guys, na nikuulize hao maneighbor umejaribu kuongea na wao usikie venye watasema.
Wote wanasema hawamuoni.
Have you tried? Tachukua simu kwa sababu hatuelewani. Haujajaribu maybe hata kama ni
Hiyo ni simu yake inapigwa.
Eh, ni yake inapiga.
Nani huyo anapiga? Hello. Ati wewe ni wewe mlikuwa mna text na Acid?
Weka loudspeaker.
Wewe.
Weka loudspeaker.
Ati Acid ni nani? Mwenye simu ndo huyo mnaongea na yeye.
Mwambie tunatafuta mtoto.
Kwenye mlinipelekea mtoto nataka. Kwenye mlinipelekea mtoto namtaka. Hapana, najua kenye naongelelea we mwanamke. Hii namba hadi nitaiforward kwa polisi.
Hata ni sawa, niko nayo. Pia lazima tuwatrack wote. This is a serious case guys, eh? I think tutakaa tukijaribu jaribu my guys, tuone kama kuna vile signal itatoa kwa tracking app. Iko hapa, iko live.
Na ikitoka guys, we'll just update you na pia tuweze kuwaonyesha venye mambo inaendelea kwa ground. We are very sorry guys, hatujaweza kufanya anything, but we are hoping for the best. Ni vile tu nimeachwa na simu, ningejua hata ninge release, but sikuwa najua itafika point to that, but we are trying our best. So my good people, do you have something to say?
Hadi sijui niseme nini saa hii.
I think hauna time. So guys, wacha tugoje pia venye tumeambiwa na polisi watakuja wachukue footages, na wakikuja maybe watupate, we just record everything, na pia tutaweza kuupdate venye mambo itakuwa kwa ground. We love you guys, we salute you manze. Mimi nasema mbarikiwe na mbarikiwe sana. Nawapenda na nitaendelea kuambia nawapenda for the support.